Sababu ya tatu ambayo inaua baadhi ya biashara nchini na duniani ni kutokuwa na watu sahihi kwenye timu. Wakati unaanza biashara inawezekana unafanya peke yako, lakini mara nyingi sana huwa tunakuwa watu zaidi ya mmoja, kuna wenzako wawili, watatu, wanne, watano. Sasa ni vigezo gani mmetumia katika kuchukuana, kumchukua huyu akae hapa, huyu akae hapa, muwe pamoja? Ni vigezo gani mlitumia kuwekana pamoja katika kufanya biashara hiyo? Sababu ya tatu ambayo inaua baadhi ya biashara nyingi sana ni kutokuwa na watu sahihi kwenye biashara. Mmechukuana tu kwa sababu ndugu, mmechukuana kwa sababu mlisoma pamoja, mmechukuana tu kwa sababu mlikutana sehemu moja tu mkaongea ongea, hiyo mlikuwa baa tu mnakunywa, mtu mmoja akaja, jamani, kwa nini kila siku tunakunywa bia tu? Kwa nini tusianzishe biashara? Wazo likakuwa, mkaamua. Kwa hiyo hamkuwa na vile vigezo vya kuangalia nani anafaa akae sehemu gani, nani anafaa akae sehemu gani. Kwa hiyo biashara inakufa kwa sababu watu ambao sio sahihi wapo kwenye timu, wapo kwenye biashara hiyo. Hilo ni tatizo moja kubwa sana. Kutokana na kitabu kimoja kinaitwa E-Myth alichoandika Mwanamarekani mmoja anaitwa Michael Gerber, alikuwa anazungumzia aina tatu za watu katika biashara. Aina tatu za watu. Na siku zote unapofanya biashara au unavyoamua kushirikisha watu wengine biashara yako kuweza kufanya nao pamoja, ni lazima uangalie mtu huyu ninayemchukua ana fit katika kipengele gani, mimi nipo kwenye kipengele gani, na maana ninayemchukua nimchukue kwenye sehemu ambayo mimi sipo. Watu wa kwanza kabisa ambao Michael Gerber amewaelezea anawaita ni dreamer. Hapa tunaangalia ni jinsi gani ya kuwa na right team, watu sahihi katika biashara yako. Dreamer ni watu ambao siku zote hawa ni watu wa malengo, ni watu wa ndoto. Yaani ana mawazo makubwa sana. Tunawaona, yani ukikaa naye ukimsikiliza idea zake unaweza kusema jamani tajiri. Wana mawazo makubwa sana, idea kubwa sana. Unapomuelezea kitu chochote kidogo, yeye huwa anakiona kwa ukubwa, anakiona kwa mbali sana. Na watu wanakuwa na mawazo, wana mawazo tu kila siku, mawazo tu, mawazo tu, lakini huwa hawaendi mbele kwenda kuyafanya kwa sababu sehemu yao kubwa ya akili ni kuwa na mawazo na kufikiria ni jinsi gani ya kukuza vitu. Watu kama hawa tunaweza tukaongelea watu kama kina Steve Jobs, watu ambao walianzisha kampuni ya Apple. Yeye sio kama ni yeye alianzisha Apple, lakini alimkuta mtu mwingine anafanya kitu, lakini alikuwa anakifanya kwa udogo. Lakini kwa sababu yeye ni dreamer, mtu wa maono, malengo makubwa, akaambia hichi kitu ni kikubwa sana. Kwa hiyo akaanza kumuelezea kwa ukubwa kama vile yeye anavyokiona. Leo hii tunaona kipo sehemu ambayo sisi tunaiona. Lazima kwanza kuwe na dreamer katika team ya kufanya biashara, kuwe na mtu mwenye maono. Nyie mnapofikiria kitu kwa udogo, yeye anakipeleka mbali zaidi, kinakuwa ni kikubwa, kinakuwa ni hivyo. Lakini mtu wa pili, watu wa pili, aina ya pili aliyowaelezea wanaitwa ni planner, watu wa mipango. Hawa ni watu ambao ukimpa wazo, ukimpa idea, yeye ataanza, atafanya research, ataandika business plan, ataandika sijui project nini nini, ataandikia, atafanya research, atakuwa na data zote kuhusiana na biashara hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimuuliza, bwana nataka nianze biashara ya matikiti, atakupa data zote kuhusiana na matikiti. Heka moja sijui itatoa mangapi, unahitaji kuwa na nini, unahitaji. Hawa ni watu kila siku wana mipango, lakini utendaji unakuwa ni mdogo kwa sababu sehemu yao kubwa ya nguvu wanatumia katika kuweka mipango tu, kupanga tu wao. Na aina ya tatu hawa ni watu ni watendaji, utendaji. Yaani huyu ni mtu ambaye wazo akilipata leo hafikirii ni kubwa ni dogo, wala hatumii muda kuanza sijui kufanya research, sijui kukusanya data, kufanya nini, hatumii muda huo. Yaani yeye wazo akilipata leo, kesho asubuhi anataka aanze kulifanyia kazi. Yaani yeye ni utendaji tu, ni kitu ambacho yeye anakifikiria, na sana sana anataka aone kitu kinafanyika. Sio tu mnaongea ongea tu, mnaongea mambo mengi, anataka kuona kitu kinafanyika. Kwa hiyo kwenye team akiwepo mtu ambaye ni dreamer, ana maono. Kwa hiyo mmefikiria wazo, bwana tunataka tuuze juice, yeye anaifikiria kwa umbali zaidi, juice ile jinsi muonekano wake utakavyokuwa, watu ladha iweje. Lakini tutakuwa na mtu sasa wa mipango ambaye anasema okay, tunataka tuuze juice, juice hii tuiuze wapi, tuweke katika kiwango gani, tuweke bei gani, wateja wa aina gani ambao watakuwa wataweza kununua kitu. Then mnakuwa na mtendaji, mtu ambaye anaweza kupush sasa, kusukuma ile idea yenu kuweza kwenda mbele. Sasa muangalie ni vigezo gani mnatumia katika kuwekana katika timu. Msichukuane chukuane tu kwa sababu ni marafiki, mnachukuana chukuana tu hivyo, haifai. Lazima muangaliane ni watu sahihi mpo hapo. Wakati mwingine mmechukuana kumbe si watu sahihi. Hiyo ni sababu nyingine inayoua biashara nyingi sana.